G NAKO ni kutoka Bongo mpaka South Africa, ambapo msanii G NAKO Jiwarawara the Conqueror yuko tayari kuachia goma lake linaloitwa Disemba akiwa amemshirikisha msanii Cherry Nkosi kutokea Afrika Kusini. G NAKO ameposti katika IG yake akiomba comments 1000 tu ili aachie goma hilo, ambapo mwanadada Cherry aliweza kung'ara vizuri kabisa na wimbo wa Sele wa Mbosso, ambapo humu iliweza kumng'arisha vizuri zaidi, lakini mwanadada Cherry ameweza kujinyakulia ushindi huo na umaarufu huo hapa Tanzania kwa kuweza kuimba nyimbo tofauti tofauti na wasanii ikiwemo Diamond Platnumz, ambapo mwanadada huyu kwa mara ya kwanza aliweza kuonekana kwenye ngoma ya Shu ya Diamond Platnumz, ambapo humo ndani aliweza kunata na biti zaidi na wengi kumfuatilia kutokana na uimbaji wake, huku akidai kwamba ameweza kupatia hiyo ndio ya mapiano. Mwanadada Cherry Nkosi ambaye ni mzaliwa wa Afrika Kusini, safari hii aliweza kuonekana tena kwenye wimbo mwingine wa Diamond Platnumz unajulikana kama Komasava original version, lakini baadaye akaja kuonekana tena kwenye Komasava ambayo ni video ikiwa ni remix version, ambapo katika humo ndani aliweza kumshirikisha Jason Derulo. Lakini safari hii G NAKO naye akaona asikae mbali na mwanadada huyo mwenye sauti ya kuvutia zaidi, akaweza kumvuta kutoka Bongo mpaka South Africa kwa Madiba, ambapo ameweza kutengeneza ngoma na mwanadada huyo inayojulikana kama Disemba, na kuahidi kwamba kama wadau wakiachia comment 1000 basi ngoma hilo litaweza kuachia hewani pa.